Shukran sana Mheshimiwa dada yangu Mumina Bonaya, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency the Governor, rafiki yangu Guyo, distinguished ladies and gentlemen, watu wa Isiolo, assalamu alaikum. God is good and all the time. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha kabisa, kuwashukuru kabisa watu wa Isiolo. Mheshimiwa Jane amesema, His Excellency alisema anapenda watu wa Isiolo, lakini hakusema ni kwa nini anawapenda. Mimi nitawaibia hiyo siri, niwaibie. Alisema anawapenda kwa sababu nyinyi ni waungwana. Kuna watu wengine wanaingia kwa serikali wakati serikali ishapangika, lakini nyinyi mliingia serikali wakati ilikuwa haijapangika, mkapanga pamoja. Jipigieni makofi. Pia nawashukuru sana kwa sababu ya kutuchagulia dada yangu Mumina. She is a very, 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 very committed lady. Mungu awabariki. Pia kwa sababu ya kumchagua His Excellency Guyo, rafiki yangu. Wajua wakati alikuwa MCA Nairobi, mimi nilikuwa MCA Lamu. Kwa hivyo hata mimi nikiangalia angalia hivyo naweza nikakuwa nini? Mjipigieni makofi. Mheshimiwa Deputy President, sitazungumza sana, lakini niwahimize sana wazazi na community kwa ujumla kutoka Isiolo. Tafadhali, ndoa za mapema za wasichana ndizo zinarudisha sisi wengine community za mbalimbali nyuma. Tafadhali, mkiangalia huyu mama wa kaunti wa Lamu, si mnaona yuko sawa? Kwa sababu ameenda shule na tukasubiri kwamba wakati ule tumeshakomaa ndio tunaenda kupata watoto, ndio tunaenda kukua mabibi. Kwa sababu ukiangalia maembe, ukienda ukichuna saa ile haijakomaa, ukikula si ni chungu? Nauliza wazazi na watoto, si ni chungu hiyo maembe? Kwa hivyo wasichana wa Isiolo Girls, IG, IG, mimi nasema hivi, tafadhali, hii mambo ya vijana tunakataa kabisa mpaka tukomae tuwe maembe yamei. Tufanye nini? Tungoje maembe afanye nini? Asante sana Mheshimiwa Mumina kwa sababu ya juhudi yako ya kukua champion wa education. God bless you and God bless us all. Thank you very much.
Asante sana Mama County Lamu. Sasa ni wakati wa kukaribisha dada yetu mkubwa, pia commissioner.